Ni katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuweze kupata taarifa za hii leo. Rais Uhuru Kenyatta alijumuika na waombolezaji wengine kwa mazishi aliyekuwa jenerali katika jeshi la kitaifa Jackson Kimeu Mulinge nyumbani kwake katika kaunti ya Machakos. Viongozi mbalimbali waliohudhuria mazishi hayo walimmiminia sifa tele marehemu Jenerali Jackson Mulinge. Mhubiri Timothy Ndambuki aliyeongoza misa wakati wa mazishi hayo alitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga kuwa kielelezo chema na kuandaa mazungumzo kama njia mojawapo ya kuwatangamanisha Wakenya. Lakini katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta hakugusia suala hilo, huku wenzao kutoka upande wa upinzani wakisisitiza azma yao ya kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa. Seneta wa Nairobi Mike Sonko kwa upande wake alisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikubali kuwepo mazungumzo na kutaka upande wa upinzani kusita kutumia suala hili kama njia ya kujitafutia ubabe wa kisiasa.
We have the government, and I pray, and this is my appeal, if we would respect this great man of Africa, we would now take a step forward and have dialogue for this nation. We should look at the life of Mulinge and see how we can bring the 42 tribes of Kenya together through peace initiatives.
Na umuhimu mkubwa wananchi wa Kenya kuketi pamoja. The alternative to dialogue is chaos. And we don't want a chaotic nation.
Kuna maneno mengi ambayo tumeweka, na mimi nimeomba ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, tuketi chini kama Wakenya tuzungumze.
Nataka viongozi ambao wako tayari kuheshimiana, viongozi ambao watachukua wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya kama kitu kimoja.